من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله. أيها الناس، قد فاز المتقون. يقول الله تعالى: إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Ndugu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni furaha kwa leo tumerudi tena hapa msikitini, na si kwa uwezo wetu ama nguvu zetu ambazo kwamba tunazozitumia, isipokuwa ni uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mungu akatuwezesha sisi wote tukapatana tena kwa mara ya pili katika hii wiki, kuanzia wiki iliyopita mpaka hadi wiki hii tukafika tena Ijumaa. Basi tunafaa kuregesha shukurani kwa Mwenyezi Mungu ambaye kwamba amesema la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Ndugu Waislamu, maelezo yetu ya leo taeleza kuhusu almujrimun. Manil mujrimun? Tunaulizwa swali, almujrimuna ni kina nani? Yani waovu. Almujrim ni kila anayetenda dhambi, lakini kuna watu baadhi waliozidi katika matendo yao ya kutenda madhambi, ndio maana Mwenyezi Mungu akawaita mujrimun. Sasa tunaulizana kuwa manil mujrimun, ni kina nani hawa waovu? Ni kina nani hawa ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaita waovu? Si wengine isipokuwa ni mimi na wewe, ikiwa tutapita mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni mwanamke, ikiwa ni mwanaume, ikiwa wewe unatenda makosa, basi unaitwa mujrim, mtenda madhambi. Nasema katika wanazuoni tuambia almujrim man adhnaba, mujrim ni yule anayefanya dhambi, anayemkosea Mwenyezi Mungu, hataki kusikiliza aya za Mwenyezi Mungu. Na katika aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunao dhikra ndani yake, ukumbusho, kuna utajo. Ukifuata basi wewe utakuwa mwema ukizifuata aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukizikosea aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukaziendea kinyume, basi wewe unaenda kukuwa huyu mujrim. Nasema man adhnaba wartakaba almaasi, na kaingia Samahumullahu almujrimin ma hiya sifatahum, tunaambia wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewaita wao waovu, aliwaita wao waovu, ni ipi sifa zao ama ni zipi sifa zao? Ikiwa Mungu amekuita wewe ni mwovu, una sifa gani wewe? Ikiwa wewe mwanadamu unanitazama, kwa sababu mimi si mimi ambao kwamba nakuita mwovu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo anayezungumza ndani ya Qur'an. Zipo aya ambayo kwamba inazungumzia huyu mujrim, muovu huyu anayetenda dhambi. Sasa ni zipi sifa zao? Wa kaifa hiya halatahum, na ni ipi na vipi hali yao pia itakuwa baada ya kwamba wao wameshaondoka katika dunia, ni waovu, wakaingia katika makaburi yao wakiwa waovu, na ni vipi hali yao baada ya kufufuliwa? Wewe unanitazama, jiangalie, lau utakuwa na hali kama hii, unaitwa mujrim, na aya zake zitakuja baadaye kwamba mujrimu huyo Mungu amemwandalia nini, na wewe ukiwa na sifa kama hii mwisho wake ni nini? Na wewe bado unafikiria kwamba utaishi milele, na bado Mwenyezi Mungu amekuelezea wazi kwamba mujrim au mujrimina ni lazima adhabu yao ni moto tu, lakini wewe bado umestili, uko pale pale unatenda yako ambayo kwamba hata hayana maana. Sasa tunaambia ni vipi hali yao siku hiyo ya Kiyama hawa waovu, ma uqubatihim, na ni yapi mateso yao mwisho, yani mwisho wao ni upi hawa mujrimina. Ndio pale Mwenyezi Mungu pia katika aya anasema innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun. Lakini hayo yatakuja baada kwamba tunaelezea haya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia ni mwenye akili, akakujalia wewe ni mwenye mazingatio kufikiria jambo zuri na kulijua kwamba hili ni zuri na kulifanya, na kulijua jambo baya kwamba hili halifai na kuliepuka, akakupa akili. Lakini katika hiyo hiyo akili wewe ukawa ni mwenye kufanya matendo mabaya, ni wewe ni mwenye kumwasi Mwenyezi Mungu. Lakini hadithi ya Mtume tukienda tunaambiwa kwamba mzuri wenu ni yule ambaye kwamba akijigundua amekosea anarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ma uqubatihim, ma uqubatahum fi dunya, ni upi mwisho wao katika huu dunia, ama ni yapi mabaya ambayo kwamba yatawapata katika hii dunia hawa waovu? Ni mabaya gani yatawapitia ndani ya hii dunia, ikiwemo ni mimi na wewe, ikiwa tutaenda kinyume na yale ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mabaya ni gani yatatufikia? Ndio pale Mwenyezi Mungu akatuletea corona, ndio pia pale Mwenyezi Mungu akatuletea janga la ardhi, hata ukilima haupati kitu. Haya ndo mabaya ambayo kwamba tunayapata kupitia hawa wanaotenda maovu, maovu ambayo kwamba yanatendwa na watu kama sisi, ndiyo yanakausha ardhi, ardhi isitoe kheri zake, ardhi isiwe na baraka kwa sababu ya maovu ya ambayo kwamba tunayatenda sisi wenyewe. Sasa wama huwa aljazau alladhina yantadhiruhum fil akhirah, na hawa waovu tunaambiwa kwamba ni yapi malipo yao baada wao ya kungojea mpaka akhira ikawafikia. Wao ni waovu na hawataki kurudi kwa Mwenyezi Mungu, wakangojea mpaka wakafikiwa na ajali yao, yani mauti yao, mpaka wakafika akhira. Ikiwa wewe umezeeka kwa hiyo hali, yani umezeeka, anasema yani Maasia mpaka kifo kikukujulia wewe, ndio ukaenda akhira ikiwa wewe ni mwovu. Je, malipo yao ni yapi? Ndugu Waislamu, sisi wote ni watendaji makosa, tunamkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wa khairu khataina at-tawwabin, wale ambao kwamba wanaokosea bora wao kabisa ni wale ambao kwamba wanamrudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mtu anakosea, kila mtu ni mkosa, lakini mkosa wao bora wao ni yule anamrudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ndio pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ndani ya Qur'ani, watara almujrimina yawmaidhin muqarranina fil asfal, utawaona wale mujrimin waovu ambao kwamba wamepitiliza katika uovu wao, muqarranina fil asfal, wametundikwa, wamefungwa nyororo. Wapi? Huko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa tunasafiri, hapa sisi ni wapitaji njia, hatuna mahala pa kutulia sisi, kwa sababu tunaambiwa wewe jihesabie kama msafiri. Leo umefika Moyale, jihesabie kwamba bado utarudi Marsabit. Na hivyo hivyo katika maisha jihesabie kwamba wewe bado uko Marsabit na utafika kwa Mwenyezi Mungu. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia wataral mujrimina yawmaidhin muqarranina fil asfal, utawaona wale mujrimin waovu, hata ukiwaeleza kwamba haya hayafai, wao wanaendea hayo hayo, basi utawaona wao wamefungwa nyororo, wamefungwa kamba ndani ya moto wa Jahannam. Ikiwa wewe ni mwovu, jihesabie kwamba wewe ni miongoni mwa watu wa motoni. Na mwovu ni gani? Wanazuoni tayari wametupa sifa zao kwamba ni mwenye kutenda madhambi na akaingia katika kuvama ndani ya madhambi hadi mauti yakamfikia. Sasa huyo ni mwovu, ajihesabie kwamba yeye ni moto wa Jahannam. Mfano wakina Qarun, kina Firaun, wao katika yale waliandaa katika dunia mpaka kufa kwao ni uovu mtupu. Sasa hivyo hivyo ukijigundua wewe, hata ukisomewa aya za Mwenyezi Mungu, wewe hauna mbabaiko, wewe hauna hofu, wewe hauna hata alama yote ya imani ya kuonyesha kwamba kurudi kwa Mwenyezi Mungu hauna, basi jihesabia kwamba wewe ni miongoni mwa wale mujrimini. Sasa watara almujrimin yawmaidhin muqarranina fil asfal, kama vile tulivyosema, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio msemaji. Utawaona wale mujrimina wametundikwa, wamefungwa fungwa nyororo katika moto wa Jahannam. Hawa adhabu yao ni moto, ni adhabu juu ya adhabu. Sasa katika maelezo hayo hayo pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim 'inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Hawa waovu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia watara almujrimun nakisu ru'usihim, utawaona wale mujrimun waovu, wao kazi zao ni kutenda maovu, wao kazi zao ni kudhulumu watu, wao kazi zao wanawapea watu kazi, alafu mwisho wao hawalipi mshahara wao. Hawa ikiwa wewe ni mmeajiri mtu na unamfanyia haya, wewe basi jihesabie kwamba wewe uko ndani ya hawa waovu. Watara almujrimuna Nakisu walau tara idhil mujrimuna nakisu ruusihim, utawaona wale mujrimun, utawaona wale waovu ambao kwamba watendaji maasia wanamwasi Mwenyezi Mungu, wameinamisha vichwa vyao, wameinamisha vichwa vyao. Wanainamishwa vichwa kwa ajili gani? Wanasema rabbana absarna, e Mola wetu, sasa tumeona, macho yetu sasa yanaona sahihi. Wakati gani? Wakati wameshapelekwa mbele ya Mwenyezi Mungu tayari. Sasa ameshapewa kitabu chake, amesoma, ameona hakuna kitu. Walau tara idhil mujrimuna nakisu ruusihim, utawaona wale mujrimun waovu wanainamishwa vichwa vyao mbele ya Mola wao, wakisema rabbana absarna, wakimwambia Mola wao, e Mola wetu, sasa ndio tunaona, macho yetu sasa ndio yanaona sahihi. Wasami'na, na tumesikia sisi sahihi. Ndio wao wanasikia muda ule ambao kwamba sasa wao wamehesabiwa kuingia ndani ya moto, ndio sasa ndio huo wanasema sisi sahihi tumesikia sahihi, tuna macho na sahihi tuna masikio. Huyu ni mtu gani? Ni mtu ambaye kwamba hajasikia, hajaelewa aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio pale Mwenyezi Mungu anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum. Hawa waumini wa kweli ni wale ambao kwamba wakisomewa aya za Mwenyezi Mungu basi nyoyo zao zinababaika. Lakini huyu mujrim, Mwenyezi Mungu amemwelezea sana ndani ya Qur'an aya nyingi sana akimweleza huyu, walau tara idhil mujrimuna nakisu ru'usihim inda rabbihim rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihan inna muqinun. Farji'na na'mal salihan, ewe Mola wetu sisi turegeshe tukafanye tena matendo mazuri, turegeshe wakati huo umeshachelewa, too late. Ni kama vile mtu wanauza ile plot for sale, lakini inakuja baadaye naambia too late, kumaanisha ishanunuliwa ama wameghairi kuiuza tena, ni yao. Unaandikiwa pale too late, lakini wakati iko katika mnada wanakwambia for sale, inauzwa, wanakuwekea paka contact number pale, lakini baadaye hawaweki contact number, wanakwambia tu too late, wanakwambia too late. Sasa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hivyo hivyo. Wewe kishaishi hapa, mtendaji maovu, hautaki kurudi kwa Mwenyezi Mungu, na hata ukisomewa wazo Mwenyezi Mungu haubabaiki, na wala huwi na imani ya kwamba Mola wangu yupo, basi ujue kwamba ukishafika huko hiyo itakuwa ni too late, ni too late hata wewe, ikiwemo ni mimi ama ni wewe, itakuwa ni too late. Sasa wanamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salih, ewe Mola turegeshe, Mola wetu turegeshe. Wanamuomba Mwenyezi Mungu, ewe Mola turegeshe tena katika dunia, na'mal salihan, tufanye matendo mazuri, tufanye matendo mazuri. Wakati gani? Wewe umeshapewa kitabu chako, unaambiwa jisomee. Ukisoma ukiona mabaya, na lugha siku hiyo ni Kiarabu tu, hakuna Kizungu. Utasoma Kiarabu, wewe unajua Kiarabu au la haujui Kiarabu? Huko kwa Mungu utasoma Kiarabu. Faili zako zote zinaandikwa Kiarabu, hakuna Kizungu huko. Uwe sasa wewe unajua haujui, utasoma hicho Kiarabu. Wewe mwenyewe utajionea kwamba wewe ni mzuri, na wewe mwenyewe utajionea kwamba wewe ni mbaya. Ndio pale sasa anamwambia Mwenyezi Mungu absarna, sasa macho yetu sasa tumeona, tumeona sisi, wasami'na, na tumesikia sisi, farji'na na'mal salihan, turegeshe, turegeshe ya Rabbi, tukatende tena matendo mazuri. Inna muqinun, sasa sisi tuko na yakini, tuko na hakika, baada kwamba wao hawakutenda Pea chance. Baada ya kufishwa wao na kufufuliwa kwao, wanaenda kumwambia Mwenyezi Mungu, sisi tumeona na tumesikia, turegeshe tukafanye matendo mazuri. Sasa sisi tuko na yakini, tuko na uhakika sisi kwamba tukitenda mazuri tutakuja ingia katika pepo. Wakati gani hiyo? Wakati umeshachelewa. Kama ni gari imeshaenda, abidi ubuku gari nyingine, lakini huko hakuna gari nyingine, gari ni ile ile moja peke yake. Sasa ama uonewe huruma na wenye gari ndio wakupee gari nyingine, wakuangalia kwa majirani wao. Lakini kwa Mwenyezi Mungu huruma yake ni yeye mwenyewe, ile rahma yake. Ndio pale katika hadithi ya Mtume anasema sabaqat rahmati ghalabi, kwamba zimetangulia rahma zangu kuliko hasira zangu. Ikiwa Mwenyezi Mungu atatanguliza rehema zake, basi utakuwa umeokolewa katika hiyo adhabu ya kuchoma. Lakini ikiwa hasira za Mwenyezi Mungu zitakaa pale pale, basi ujue kwamba wewe, ikiwa ni wewe ni mujrim, ikiwa wewe ni miongoni mwa hao mujrimina, basi ujue kwamba hasira za Mwenyezi Mungu ni kali. Sasa sisi wote hasira za Mwenyezi Mungu zinatuangalia, na sisi wote rehema ya Mwenyezi Mungu inatuangalia. Tunafaa kukaa katika ibada ya kufanya kheri, kutenda mazuri, ndio pale sisi tusimamie hapa. Tukiona mwenzetu anaenda vibaya, unamkanya. Ukiona mwenzako anaenda vizuri, tunaambiwa mpongezane. Yaani unampongeza yule kwamba kwa sababu amesimama katika ibada ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa baada ya kwamba wao wanasema inna muqinun, hakika yetu sisi tuko na yakini, tuko na uhakika kwa yale tuliyoyatenda si mazuri, basi saa hii tukirudi tutatenda mazuri. Muda huo tunaambiwa hamna nafasi, lan yuakhir Allahu, kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kumcheleweshea mtu ajali yake. Ajali wewe mwenyewe haina wakati, haina muda, ni wakati wowote ule ukifika, hakuna kuaga wala hakuna kupiga simu kuambia majirani zako mimi leo ndo naenda. Hapana, majirani wenyewe watapata habari kwamba mwenzao ameshawaacha. Sasa fungua macho mwanadamu, na ujitambue kwamba wewe si mkaazi wa hapa, na ujitambue wewe ipo siku utaondoka hapa, na ujitambue wewe ipo siku utapewa kitabu chako, na ujitambue wewe ipo ndani huko katika akhira kuna pepo, kuna moto. Je, moto nitauvuka vipi niingie peponi? Na je, vipi nitatumbukia ndani ya moto? Ukishitambua haya na ukiafikiria, basi ujue kwamba wewe utaingia katika ile ridha Allahi, katika radhi za Mwenyezi Mungu. Mauti hadhi min ladhat, kwa sababu mauti ni yenye kumfanya mtu kukumbuka na kumrudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Je, sisi tunayafikiria haya ama sisi tunafikiria siku ile mtu amerudi, yani amerudi kwa Mola wake, ndio tunamwandaa kumzika, ndio huo muda tunaofikiria kwa muda mchache. Baada ya kumzika hamna kufikiria tena, tunaenda kutenda mabaya. Huo huo muda ambao kwamba watu wanaandaa mtu kwenda kumzika, kuna watu pia wanaandaa kufanya maovu huo huo muda. Je, haya tutaepuka vipi? Na je, tutakumbushana kwa yapi ili tumrudie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala?
Sasa ndo pale kwamba wanasema inna muqinun, hakika sisi tuko na yaqini, tuko na uhakika. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia walau shi'na la ataina kulla nafsin hudaha walakin haqqa alqawlu minni la amla'anna jahannama min aljinnati wan nasi ajma'in walau shi'na la ataina kulla nafsin hudaha. Lau tukitaka tutaipeana kila nafsi uongofu, tutaiongoza kila nafsi. Lakini Mwenyezi Mungu atuambia walakin haqqa alqawlu minni, lakini kauli imetangulia kwangu mimi. Maneno ya Mwenyezi Mungu yameshatangulia kwamba ikiwa mtu amepata huda uongofu, basi imetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa wewe ni Muislamu umepata uongofu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, ndio pale Mwenyezi Mungu anatuambia walakin haqqa alqawlu minni la amla'anna jahannam min aljinnati wan nas ajma'in. Mwenyezi Mungu baada ya kusema haya atuambia la amla'anna jahannam, tutawaingiza, tutawajaza katika moto wa jahannama kutokamana na majini na watu. Fadhuku bima nasitum liqaa yaumikum hadha, onjeni kutokamana yale mliosahau siku hii ya leo, siku hii ya leo kwamba sisi tutakutana mkaisahau, basi onjeni adhabu. Ikina nani hawa waonje adhabu? Almujrimin, wale waovu, almujrimun, wale waovu. Muovu ni gani? Kama vile pale awali tukasema ni yule ambaye anatenda madhambi na akavama zaidi ndani ya hayo madhambi. Sasa Mwenyezi Mungu anatuambia fadhuku bima nasitum liqaa yaumikum hadha inna nasinakum wadhuqu adhab alkhuldi bima kuntum ta'malun. Sasa huyu ni yule mtu mwovu. Je, wewe ukitafakari nafsi yako, ukizingatia nafsi yako, kama vile Mtume anatuambia hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Ukizingatia nafsi yako na kuifikiria, je, wewe upo hapa ndani ama uko nje? Na je, unataka kuingia katika hii grupu almujrimin? Je, unataka kuingia hapa au waovu unataka kuingia ndani? Sasa ikiwa hautaki, basi dumu katika ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa fadhuku bima nasitum liqaa yaumikum hadha inna nasinakum, naye Mwenyezi Mungu anatuambia inna nasinakum, baada nyinyi kuisahau siku hiyo ambapo kwamba tutakutana hapa, na sisi tumewasahau tukawasahau nyinyi. Kwa sababu gani? Mungu amekwambia inna hadainahu sabila imma shakira wa imma kafura, tumewaongozeni njia mbili, imma shakiran, imma ushukuru, wa imma kafura, ama ukufuru. Kukufuru ni kutofuata njia za Mwenyezi Mungu zile anazotaka. Shakiran, kufuata njia za Mwenyezi Mungu. Je, ukishika ile njia ambayo Mungu hataki, ndio utaingia katika wale minal mujrimina muntakimin, wale ambao waovu ni wenye kuteswa, ni wenye kuadhibiwa na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa alafu baada ya kuambia Mwenyezi Mungu, baada ya kuambia inna nasinakum, sisi tukasaweni nyinyi, wadhuku adhab alkhuldi, onjeni hiyo adhabu ya milele, onjeni hiyo adhabu ya kukaa milele na milele, ili mnaonja adhabu, basi ionjeni vizuri hiyo. Alafu bima kuntum ta'malun, si mengine isipokuwa yametoka ndani ya mikono yako. Hayo ambayo kwamba yanaenda kukuadhibu yametokana na mikono yako, yametokana na miguu yako, yametokana na ulimi wako, yametokana na kila kiungo ambacho kwamba wewe uko nacho. Mfano, umesema uongo, umemchukulia mtu chake, umeenda kazini Viungo vyako vyote ndivyo ambavyo kwamba vinakubebea wewe maasia, unaenda kumwasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umetumia ulimi wako kumdhulumu mtu. Mungu amekupa ulimi kusoma Qur'ani, wewe unatumia ulimi kwa ufasaha wako na kwenda kumdhulumu mtu, umpe haki yake. Sasa wewe utakuwa ni miongoni mwa almujrimun. Sasa ikiwa ni hivi, Mtume anatuambia idha sarratuka hasanatuka wa sa'atuka sayyi'atuka fa anta mu'min. Ikiwa kheri zako zimekufurahisha, mazuri unayoyatenda yamekufurahisha, na ule uovu unaotenda ukakuhuzunisha, basi wewe ni mu'min. Je, sisi tupo tunafanya hivyo? Mtu akicheka, mtu anafanya dhambi, alafu Mtume anatuambia man adhnaba wa huwa yalhaq dakhala an-nar wa huwa yabki, anayetenda madhambi halafu anacheka kwa lile tendo alilolitenda, anafurahia. Mtume anatuambia ataingia motoni hali ya kuwa analia. Wewe unazini huku unacheka. Ah, kia Mungu vizuri. Unaingia motoni hali ya kuwa unalia. Unamdhulumu mtu, umpe haki yake ya mwezi ama umpe haki yake yoyote ile, huku unacheka. Unaingia motoni hali ya kuwa unalia. Inna dhulma dhulumati yawma qiyama. Na hamna dhuluma kubwa ambayo kwamba ni mbaya kama wewe pia kuidhulumu nafsi yako. Unaidhulumu nafsi yako. Ikiwa umetumia ulimi kufanya mambo ya kwamba sio, basi umeidhulumu nafsi yako. Lakini makusudio, je, hili lengo ambalo Mwenyezi Mungu amelitaja hapa, tutaepukana nalo vipi? Innal mujrimina muntaqimun. Inna minal mujrimin muntaqimun. Kama vile katika sura Sajda Mwenyezi Mungu akasema hivi. Sasa vipi sisi tutaepukana na haya? Sasa kama vile hadithi maarufu iliyokuja kwamba moto na pepo zikashindana kidogo. Kushindana kwao, moto unasifu watu wema ndo wataingia kwangu. Pepo inasema watu wema ndo wataingia kwangu, na moto unasema watu waovu ndio watakaoingia kwangu. Lakini watu gani? Aljabbarun, wale majabari kabisa. Alafu mutakabbirun, wale wanaofanya kibri, hawataki kumsujudia Mwenyezi Mungu. Hao ndo adhabu yao ni moto. Sasa Mwenyezi Mungu ni hukumu gani aliyoitoa hapa? Akasema wewe moto nitamwingiza na nitamwadhibu yule ambaye kwamba ninamtaka ikiwa ni mwovu, na wewe pepo nitamwingiza kwako yule aliye mwema ikiwa ni mwema. Sasa kama vitu tayari Mungu amevifafanua ndani kwamba pepo lazima, moto lazima, wewe unasubiri kitu gani? Unasubiri nini? Kitoka hapa hata ujielewi, lakini ukifika hapa msikitini wewe muumini mkubwa, lakini ukitoka nje huu uumini wa msikitini huko utakuwa uumini mwingine. Sasa sio Uislamu. Ikiwa nje wewe muumini, ukiwa ndani ukiwa wewe ni muumini. Hivyo ndivyo tunavyotakiwa kukaa. Sasa tumeenda sana, inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.